Karibu kwenye podcast ya Neno la Mungu na Mwalimu Wito Mwasakifwa.
Kichwa cha somo kina maneno yanayosema waiteni wanawake waombolezaji. Waiteni wanawake waombolezaji. Waiteni wanawake waombolezaji. Na maneno yaliyobeba somo letu yanapatikana kwenye kitabu cha Yeremia, Nabii Yeremia mlango wa 9. Mlango wa 9 tutaanzia mstari wa 17 mpaka 22. Hii mistari sitamani niiseme kwa kichwa, ninatamani niisome. Yeremia nabii 9, tunatafuta mstari wa 17, tutaishia ule wa 22. Nina uhakika umeshaandika na umeshafungua Biblia yako. Maneno ya Mungu yanasema hivi: haya basi, 17. Sorry, nilienda mahali pengine. Yeremia mlango wa 9 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao. Hebu sema wanawake waombolezao. Najua bado chai iko tumboni. Hebu sema wanawake waombolezao. Anasema ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. 18. Na wafanye haraka, kwa maana nyingine wasichelewe, na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. 19. Maana sauti ya maombolezo imesikika toka Sayuni. Hebu rudia hilo neno Sayuni. Sauti zisizokuwa nzuri, sauti mbaya zimesikika toka Sayuni. Kwa nini? Anasema jinsi tulivyotekwa, maana yake hakuna usalama, tulivyofadhaika, tena si kidogo sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno, enyi wanawake. Niongeze na kipengele kingine, sio wanawake tu, waombolezaji, na masikio yenu yapate neno la kinywa chake, mkafundishe binti zenu, mkafundishe binti zenu. Mimi ningeongeza kingine, mkawafundishe vijana wenu kuomboleza, na kila mmoja na jirani yake kulia. Maana yake haya siyo maombi ya kawaida kama mwenyekiti alivyosema, ni maombi ya kimaombolezo, ni maombi ya kulia. Anasema kwa nini iwe hivyo? Anasema kwa maana mauti imepandia madirishani kwetu. Mauti haiko mbali, haiko kwa jirani tena, imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia. Mimi wacha niseme hivi, imekwisha kuwakatilia mbali watoto wetu, wale walio nje na vijana katika njia kuu. Uharibifu umekwisha kutushambulia. Sio historia tena, ni halisia. Ndicho mwenyekiti alichokuwa anasema hapa. Na ukidhani umepona, inawezekana bado hayajawa dhahiri machoni pako. Na ukidhani uko salama, yawezekana yako njiani yanakuja. Anasema waiteni wanawake waombolezaji. Na kule mwishoni ninatamani sio tuombe, tuomboleze. Usinione hivi nimeshika mkononi kikokotoo cha kama. Wale ambao watakuwa hawaombolezi, ninakufuata ulipo, inabidi nikukokotoe kwa sababu hatupaswi kufanya mchezo. Mambo yameharibika sana. Mwambie jirani yako hatujawa salama bado. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mstari wa 22, anasema nena, Bwana asema hivi, mizoga ya watu itaanguka. Wacha mimi nikuambie, mizoga ya watu imekwisha kuanguka kama samadi juu ya mashamba na kama konzi ya ngano nyuma yake avunjaye, wala hapana mtu atakayeikusanya. Kiswahili kizuri cha maandiko tuliyoyasoma, mambo yameharibika, tumefika pabaya.
Ashukuriwe Mungu aliyetupa neema ya kuwa angalau na maombi haya siku ya leo. Na najua adui anajua, na ndio maana hakutamani uje. Asante Mungu aliyekujalia neema ya kuja. Hebu jipigie makofi wewe mwenyewe. Amepambana sana, ameshindana sana. Tuko nywani mwa Bwana mchana wa leo, na tutaomba kwa kiwango cha maombolezo, hata kama sio dunia nzima, lakini Dar es Salaam itajua ya kwamba wako waombolezaji wamelia Tabata, wakimlilia juu Mungu juu ya hali iliyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niruhusu nikupeleke darasani. Mwambie jirani yako, ninaomba utulivu. Unaniruhusu nianze, si ndivyo? Angalia, kama kichwa cha somo kinasema waiteni, hili ni neno linalotokana na mzizi wa neno ita. Nini maana yake? Anaposema ita, maana yake tamka jina la mtu ama onyesha ishara kwa mtu aliye mbali kwa lengo la kwamba akukaribie, akusogelee, aje karibu na wewe. Kwa hiyo huwezi ukamwita mtu ambaye yuko karibu, vinginevyo ni mumeo ili umsumbue tu. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Lakini tunaita mtu aliyoko mbali, na saa zingine kama huhitaji watu wajue, tunamwonyeshea ishara, na ishara tunayoweza kuitumia ni ya kumkonyeza kwa mikono namna hii, maana yake unamwita aje. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema waiteni wanawake waombolezaji. Sasa unisikilize, kama kuita ni kutaja jina la mtu ama kuonyesha ishara fulani ili huyo mtu aje karibu na wewe. Kwa nini Mungu anatuita wakati yeye ni roho na yeye yuko mahali popote? Maana yake kuna mahali hakujakaa sawa. Nitaka kusema Bwana asifiwe, najua mmechoka, ngoja niseme mwenyewe amen. Sasa unisikilize, kama Mungu anatuita iko shida. Mwambie jirani yako kuna mahali hatujakaa sawa. Sasa unaweza ukasema unamaanisha nini? Hebu turudi kwenye kitabu hapo kwenye ile Yeremia, bado nimekutajia tu, tutarudi tuingie kwa kina, kwa undani zaidi. Hebu tusome kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 9. Kwa nini Mungu anatuita wakati yeye ni roho, yuko mahali hapa na mahali popote ulimwenguni? Manake tulipo yupo. Kwa nini anatuita? Angalia kitabu cha Mwanzo 3:9. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Sasa Yohana anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Daka kipande cha kwanza, Mungu ni roho. Mchungaji wangu aliyenifundisha kipaimara akaniambia tunaposema Mungu ni roho, tafsiri yake ni hii: yuko hapa na mahali popote na muda wowote ulimwenguni. Na hiyo ndiyo sifa inayomtofautisha yeye na chochote chini ya jua. Ngoja nilazimishe kusema Bwana asifiwe. Swali likawa ni hili: kwa nini Mungu aliyoko hapa na mahali popote ulimwenguni wakati na majira yote anamwita Adamu? Tafsiri yake ni hii: kama Mungu ni roho, alikuwepo wakati Adamu na Hawa wanadanganywa na yule nyoka. Hata walipojiona wako uchi, Mungu alikuwepo. Hata walipoamua kujificha, Mungu alikuwepo hapo. Kwa nini anawaita? Ndio ajenda iliyoko kwenye kichwa cha somo letu. Anasema waiteni wanawake waombolezaji. Tuanzie kwenye kona ya Adamu. Kwa nini Mungu anamwita Adamu wakati yeye walipo yupo? Tafsiri yake ni hii: Adamu na Hawa hawakuwa mahali papatano lao na Mungu wao. Hiyo sentensi ni muhimu sana na uiandike kwenye notes zako kwa sababu nitakagua. Adamu na Hawa hawakuwa mahali papatano, hawakuwa mahali pa agano, hawakuwa mahali walipokubaliana. Kiswahili cha kiroho, hawakuwa madhabahuni, mahala ambapo ndipo walipokuwa wanakutana na Mungu kila siku wakati wa jua kupunga. Kwa hiyo saa hiyo Mungu alikuwa madhabahuni.
Anawasubiri waje madhabahuni, mahali pa kutano, lakini Adamu na Hawa wako mbali. Ndio maana Mungu anasema uko wapi Adamu na Hawa, mko wapi? Wanasema tumejificha. Kwa tafsiri nyingine, hatuwezi tukaja hapo, tayari kuna jambo hatujafanya sawa. Nilichotamani ukidake, kuna wakati Mungu anaweza akakuita, sio kwa sababu hakuone, hauko mahali ulipopaswa kuwapo. Jina la Bwana libarikiwe. Fikiri ulipaswa kuwa leo mahali hapa ili kuja kuomboleza, halafu wewe umebaki nyumbani kwa sababu ya mvua, atakuita. Umesikia hiyo sentensi? Fikiri ni muda wa kuamka usiku kuomba, halafu wewe ukavuta shuka na kabaridi kenyewe haka ukaamua kujifunika gubi gubi. Mungu anaweza akaja akakuita, mwanangu. Unasema mbona Mungu unaniita? Ni muda aliotarajia uwepo mahali pa agano, haupo. Ngoja nilazimishe Bwana asifiwe. Unaweza ukawa uko kwenye chombo cha usafiri, bado Mungu anakuita. Naambia Mungu, sasa unanihitaji? Anaambia no, ni kweli uko kwenye ndege, ni kweli uko kwenye basi, ni kweli uko kwenye boti, lakini ninakutaka mahali pa agano na mahali pa patano. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo turudi, kwa nini Mungu anawaita wanawake waombolezaji? Tafsiri ya kwanza manake moja, tuko mbali na yeye. Tuko mbali na yeye. Nitakueleza kwa nini mbali na yeye. Mbili, hatuko mahali sahihi. Jambo la tatu ndilo nililoanza nalo kwa Adamu na Hawa. Hatuko mahali pa agano, hatuko mahali pa patano, hatuko mahali pa kutano. Kwa nini dunia imefika mahali ilipo? Ni kwa sababu wanawake wanaitwa. Laiti kama wanawake wangesimama kwenye zamu zao, nina uhakika tusingekuwa na dunia hii. Kuna mahali hatujawa mahali tunapostahili. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka, tunaposema wanawake waombolezaji, anasema hawa ni wanawake ambao si wa kawaida, sio wale waliozoeleka. Kiswahili cha ndani, sio wavaaji na magauni na sketi peke yake. Hawa wana kitu cha tofauti ndani yake. Hebu sema mwanamke mwombolezaji. Sema mimi ni mwanamke mwombolezaji. Mimi sio mwanamke wa kawaida. Na ndio maana pamoja na kila changamoto iliyokufanya usije, umekuja. Wewe sio wa kawaida. Hebu jipigie makofi mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hawa sio wa kawaida. Kwa nini? Anasema wao ni waombolezaji kwa maana ya misingi ya kwamba ni waombaji kwa kiwango cha machozi. Na tunataka mwisho hapa, hili jengo letu lilowe machozi ya wanawake waombolezaji. Hawajanisikia hawa watu. Sasa nitakushangaa umeng'ang'ania kiti wakati umeacha sofa kule nyumbani kwako. Nitakufuata. Ambia umekuja kuloga au kuomba. Leo tunatamani hapa tuombe. Mwambie jirani yako tutaomba. Ngoja nilazimishe Bwana asifiwe. Hawa ni waombaji kwa kiwango cha machozi. Anapoliona jambo linalogusa moyo wake hacheki. Anaweza akawa amekaa mahala ambapo wengine wamekaa, lakini machozi yake yanabubujika kwenye macho. Kwa nini? Amebebeshwa huo mzigo ndani yake. Anacho hicho alichokibeba ndani yake, na haombi kama wengine wanavyoomba. Anaomba akijua ya kwamba yeye sio wa kawaida. Anaposikia habari za ushoga, anaposikia habari za usagaji, anaposikia habari za kuharibu mimba, hatazami kama fashion, anatazama kama mzigo aliyobebeshwa na Mungu kuhakikisha analivusha taifa kwenda ng'ambo nyingine. Hao ndio waombolezaji ambao ndio ninawatamani mchana wa leo. Sasa kama wewe hauhusiki na hilo, tukuombe tutangulie kwenda nyumbani, tutakukuta jioni. Hapa tuna wanawake waombolezaji. Hapa tuna wanawake wanaolia. Hapa tuna wanawake wanaoyabeba mambo kwa mzigo. Hapa kuna wanawake ving'ang'anizi ambao wakipiga magoti hawahesabu maumivu, wanachokisubiri ni matokeo ya kile wanachokiomba.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hao ndio tunaotamani tuwe nao mchana wa leo. Nilikuwa ninasoma kitabu kimoja kimeandikwa mashahidi. No. Anasema sio mashahidi. Alitumia neno gani? Alitumia neno gani? Alitumia neno gani? Linanitoka hili neno. Alitumia habari za sio mashahidi, kuna neno lenyewe, lakini alizungumza habari za mashahidi ama majasiri, sikumbuki neno hilo, wa maombi. Sasa kuna neno nimelisahau hapo. Aliwaainisha, mmojawapo alimtaja Elia. Ngoja nimseme huyo, achilia watu wengine. Anasema Elia kwa namna alivyokuwa amejaliwa neema ya magoti. Hebu sema magoti. Rudia tena kusema magoti. Alikuwa akipiga magoti na kuomba, hanyanyuki mpaka kimeeleweka. Hawajanisikia hawa wanawake waombolezaji. Anasema na kwa sababu ya mfumo aliokuwa anautumia wa kutumia magoti kama jibu ya suluhisho, sio mdomo kama njia ya kupambana na kusema wewe usifanye usikii. Alikuwa na sugu kwenye magoti kwa mfano wa ngamia. Wakati wewe unatumia kukaa ili kusambaza maneno ya umbea, Elia majibu yake yalikuwa kwenye maombi. Wakati wewe ukitoka nyumba moja unaenda ya tatu na ya nne, unakula na chakula cha mchana huko huko, Elia huo muda wote aliutumia kwenye magoti. Wako wapi wanawake wanaoweza kuomba kwa namna ya Elia? Wako wapi wanawake waombolezaji wa kiwango hicho, ambao wakisikia neno hakwambii shoga, shosti, una kifua, anaenda chumbani kwake na kufunga mlango na kulia akiwa chumbani. Wako wapi? Wako wapi ambao wakisikia taarifa mbaya kwenye shule zetu za boarding, wakisikia taarifa mbaya kwa majirani, wakisikia taarifa mbaya kwenye familia na ukoo, wanafunga wakiacha kula na kunywa, wakilia mpaka waone matokeo? Wako wapi? Bahati mbaya tuna wanawake walio wambea na wachonganishi na wenye vikao vya umbea kuliko waombaji. Na ndio maana hata vikundi vya maombi, angalia, tumekubaliana kuomba saa 1 dakika 45 tunasogoa tu umbea. 15 ndo tunatumia kuomba. Ukiuliza umetoka wapi, anasema kwenye maombi. Uongo mtupu, mpone kwa jina la Yesu. Naona mlivyoninunia. Sijaja kuwakanda leo, mimi nimekuja kuchoma sindano. Na hii nitakwambia kaa vizuri kwenye benchi hapo, usiondoke haraka, kwa sababu ukiamka unaweza ukadondoka. Hatunao hao waombaji. Wako wapi wala kina mama waliokuwa wanawahi makanisani kabla ya ibada kuomba? Wako wapi? Wako wapi wale waliokuwa wanaombea semina kabla hazijaanza? Wako wapi ambao walikuwa wanaenda kanisani hata kama hawajatangaza maombi? Wako wapi? Wako wapi wala kina mama waliokuwa na mikesha binafsi? Wako wapi? Wale waliokuwa wanaamka usiku hata kama hana ajenda, anasema ninajua sina ajenda, lakini natamani kukaa uweponi pako. Wako wapi? Adui alijua mlichokuwa mnakifanya, amepiga, amebakiza wanawake wabaya. Na ndo maana dunia imeshambuliwa, Tanzania imeshikiliwa. Biblia inatuambia waiteni wanawake waombolezaji. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Narudia tena kusema Bwana asifiwe. Ninajua ukiona imechoma sana, nyamaza tu, mke wangu atanitia moyo. Lakini taka uone mahala ambapo tumekwama. Anasema waiteni, waiteni. Maana yake kuna mahali wamekwama. Hebu sema Mungu tusaidie tulipokwama. Rudia hilo neno, sema Mungu tusaidie tulipokwama. Angalia, anasema tena bila kujali wanawake hawa wanapita kwenye mazingira gani, wamejibiwa ama hawajajibiwa, yale maombi yao Mungu amefanya hajafanya, wanatambulika ama la, wao wanaomba bila kujali hata ya kwao kama hayajajibiwa. Wakijua wameitwa kwa ajili ya kuombea nchi, hawaangalii ya kwao yamejibiwaje ama yamefanyikaje. Anaweza kawa anapita mahali pagumu, lakini bado anang'ang'ana kuomba kwa ajili ya taifa, kwa sababu ndio mzigo aliopewa. Wako wapi hawa? Wako wapi? Tulionao sasa hivi, akiomba mara moja, akiona jambo lake haliendi, anasusa hata kwenda kanisani, haendi tena kwenye maombi. Alikuwa anaamka usiku anasema, mbona nimeomba muda mrefu sijibiwi, siombi tena. Unamzidia nani?
Wewe ndiye mwenye watoto wanaopita mahali pagumu. Wewe ndiye mwenye familia inayopita mahali pagumu. Unamzilia nani? Na mara nyingine huwa ninawaambia haya, umeamua kulala, usingizi umekulipa kiasi gani? Kuna mtu aliyewahi kulipwa na usingizi? Na ndio maana ukitaka kufanikiwa, kubaliana kuachana na usingizi. Ukitaka kujibiwa na Mungu wako, kubaliana saa zingine kuachana na usingizi. Kwa nini? Usingizi haujawahi kumvusha mtu mahali. Umelala ile miezi 9 kwenye tumbo la kitanda cha mama yako, ulitoka na nini kipya? Naongea na wewe, usijifanye usiku. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Kuna watu watamwambia mama, umemletaje huyu mtu? Mbona anachoma sindano? Ah, mimi siko hapa kukuambia pokea. Niko mahali hapa kukuchoma sindano. Ila ukitoka baada ya hapa ukapiga hatua, hautakuwa mwanamke huyu, tutakuwa na mwanamke wa kiwango cha tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ndani ya mwanamke muombolezaji amebeba ajenda za Mungu. Ajenda za Mungu. Haijalishi amepigwa makofi na mume wake, ana ajenda ya Mungu. Watoto wake wamegeuka, wamekuwa ni watu wa ajabu, ana ajenda ya Mungu ndani yake. Nchi inafika mahali inasema vitu visivyoeleweka, amebeba ajenda ya Mungu ndani yake. Ana mzigo. Tena ndani yake ana mzigo wa kumaanisha, na maombi yake akiamua kuomba, anaomba kwa bidii na kwa kumaanisha. Tutapimana kule mwishoni. Kuna mahali pengine ukiambia watu waomba, nakaa kwenye kiti dakika 2 afanza kupiga miayo, sijala chakula asubuhi. Alafu mimi nitamani mamanyi, siku kama hizi sio za kuambia watu kuna chakula. Tuwe tunajitenga kwa ajili ya ibada ya maombi. Kuna watu hapa wafungaji wanakula tu chips mayai kwa mwaka mzima. Tutengenezeage basi mazingira kutusaidia. Masuala kututangazia habari za ubwabwa hapa, kuna watu tayari minyoo imeanza kupiga kelele. Ushindwe kwa jina la Yesu. Tumpigie simu nini? Kwani tayari ameshaweka hapo mchele? Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize vizuri. Tunapozungumza habari za wanawake waombolezaji, hawa ni jeshi la Mungu. Ah, hawajaelewa hawa watu. Hebu sema sisi ni jeshi la Bwana. Hivi unaelewa hiyo sentence? Hivi unaona namna ambavyo Mungu anajivunia wewe? Hivi unaona namna ambavyo Mungu ana matarajio makubwa na wewe kwenye maisha yake? Narudia tena, tunaposema wanawake waombolezaji, hawa ni jeshi la Mungu. Hawa ni watendakazi pamoja na Mungu. Hebu ngoja tusome, sije nikaisema nayo kichwani. Angalia Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza, tunatafuta ule mlango wa 3:9. Wakorinto wa kwanza mlango wa 3:9. Uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Hiki ninatamani nikisome ili kikukolee vizuri ndani ya moyo. 3:9. Wakorinto wa kwanza 3:9. Biblia inasema hivi: maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Hebu sema mimi ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Umeelewa hiyo sentence vizuri? Kiswahili ambacho utakielewa vizuri ni hiki. Yaani mahala ambapo Mungu amekuweka kama mwanamke, Mungu alitakiwa awepo hapo kufanya unachotakiwa kufanya wewe. Umeelewa hiyo sentence? Kwa hiyo wewe ni balozi wa Mungu mahali ulipo. Hawajanielewa hawa wanawake. Narudia tena. Maana yake kwenye hiyo ndoa, kile kinachofanyika na kuendelea kwenye nafasi ya kona ya kimungu, Mungu alitakiwa awe hapo. Kwenye ile ofisi, kwenye ile biashara, kwenye hiyo familia, kwenye huo ukoo, Mungu alitakiwa awepo hapo. Ila amekuweka wewe ili ufanye kwa niaba yake. Kiswahili kingine, Mungu anaposhuka na kuchungulia kwenye ndoa yako, akute umefanya ambacho Mungu alitakiwa kufanya kama angekuwa na mwili wa damu na nyama kama wa kwako. Kwa hiyo Mungu amekupa huo mwili ili usimame mahali pa zamu yake. Na ndio maana anasema ninapotaka kufanya kazi kwenye familia, ninautafuta mwili wa mama fulani, ninautafuta mwili wa dada fulani. Ninapotaka kufanya kazi kwenye mtaa huo, ninautafuta mwili wa dada fulani. Ninapotaka kufanya jambo kwenye kanisa hilo, ninavaa mwili wa mtu fulani. Ninapotaka kufanya kazi kwenye taifa fulani, ninavaa mtu wa mtu fulani. Na ndio maana anasema sisi tuwafanya kazi pamoja. Kwa hiyo nikisema wewe ni jeshi la Mungu sijakosea. Hebu rudia tena, piga kifua, sema mimi ni jeshi la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama ni hivyo, angalia nikupe kingine. Sio tu jeshi, Wewe pia ni silaha, ni lungu la vita la Bwana. Hawaelewi hawa wanawake, sijui nifanyeje? Ninatamani nipigilie kwa msumari hivi vikae kichwani kwenu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kupiga, Mungu anapotaka kuangamiza, Mungu anapotaka kuachilia ushindi mahali, anatumia lungu lake ambalo ni wewe. Na ndio maana maombi yako kama mwanamke muombolezaji ni maombi muhimu kuliko maelezo. Umeelewa ninachosema? Umeelewa nilichosema? Sasa tusome huo mstari pia, nitaka niuache lakini naona ndani yangu nalazimishwa. Yeremia. Yeremia. Mama Manye, hayo nilitamani niyaache kwa sababu ya muda, lakini nimesema nitaenda nayo. Ukininunia potelea mbali. Usiponialika wakati mwingine nitasema lakini nilisema. Yeremia 51 mstari wa 21, wa 20. 51 Yeremia. Ninapenda hii mistari ilivyoandikwa na ninatamani nisome kwa utulivu sana ili kama mwanamke muombolezaji uelewe nafasi yako ni ipi. Sasa nataka ufungue Biblia yako. Umeshafika? Umeshafika mahali hapo? Yeremia 51 mstari wa 20. Anasema wewe sasa sema mimi. Hebu sema mimi. Anasema mimi ni lungu la Bwana na silaha za vita. Anasema kwa wewe, manake kwa wewe sasa. Mimi ningesema kwa wewe. Mungu anasema nitavunja vunja mataifa. Umesikia hiyo sentensi? Hawaelewi hawa wanawake. Yaani Mungu anapotaka kuvunja vunja vile vilivyoko kwenye mataifa na kutumia wewe. Na ndio maana wewe ni kitu muhimu sana mbele za Bwana kuliko unavyodhania. Anasema ni silaha, ni lungu lake. Anapotaka kuvunja vunja mataifa anatumia wewe. Anasema kwa wewe nitaharibu falme. Niendelee na mstari wa 21. Na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuae ndani yake, na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanamume. Soma mpaka kule mwishoni. Anayejivunia na kumtumia ni nani? Ni wewe. Hebu sema mimi ni chombo cha silaha cha Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndo maana adui anajua ulichobeba, na ndo maana vita yako si nyepesi. Na miongoni mwa vitu ambavyo ningekuambia mchana wa leo, usikubali kwa gharama yoyote kuhama hapo. Hapo pamebeba faida, si kwa ajili yako na kwa ajili ya wanaokuzunguka. Tukizungumzaga na mama mkwe kule nyumbani, kuna neno huwa anazungumza mara zote na linatutiaga moyo. Kuna wakati anamwambiaga mama, ratiba imekuwa ngumu, siku zingine tunasahau hata kuwapigia simu, tunachoka. Tunazungumzia leo tuna ratiba mpaka mwakani mwezi wa 8. Umesikia ninachozungumza? Asije kadhani ni jambo jepesi. Kuna wakati unakuwa na ibada asubuhi, kitoka asubuhi naunganisha redioni, kitoka redioni unakuja na semina jioni. Huwezi ukakumbuka hata kupiga simu. Saa zingine namwangaliaga urafiki yangu, najuaga wanawake mmejaliwa kuzungumza maneno mengi, anatamani kuzungumza lakini unaona mpaka mdomo unashindwa kujibu, umechoka. Nikimwambiaga yule mama tumechoka, huwa ananiambiaga neno hili halinitoka. Anaambia mwanangu, tumikeni. Unapotumika na sisi tunapona humo humo. Sasa nazungumzaga Kinyakyusa, na sisi tunaponea humo humo. Kuna watu wako salama kwa sababu ya yale maombi unayoomba. Kuna watu wako salama kwenye ndoa yako kwa sababu ya kule kuamka usiku na kuacha usingizi. Kuna watu watapona kule barabarani waliko kwa sababu wewe umejitoa sadaka kuja kwenye maombi ya mchana wa leo. Kuna watu ndoa zenu zitakuwa salama tu kwa sababu mmekanyaga hii madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana usiache kutumika mahala ambapo Mungu amekuita, hata kama mambo yako huoni yakienda kama unavyotamani. Fanya kwa ajili ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Oh, Yesu nisaidie. Sasa unisikilize, kumbuka, mwanamke muombolezaji kiroho yeye ni muhimili. Hawajaelewa hawa wanawake. Kwa nikikuona wewe ninauona muhimili wa familia yako. Ukizungumza muhimili, Kiswahili cha mainjinia wanaweza wakaelewa. Unaiona, unaziona hizi nguzo, sio urembo. Ukitaka kujua umuhimu wa hizi nguzo tatu zilizowekwa hapa katikati, zivunje, ndio utakapojua kazi yake. Kwa nikisema wewe ni muhimili wa familia, kuna watu pona yao ni kwa sababu wamejiegesha. Hawaelewi hawa watu. Yaani mumeo, inawezekana sasa hivi tusingekuwa tunamzungumza kama alivyo. Ile neema ya mumeo kuendelea kuishi ni kwa sababu ya yale maombi unayoomba.
Na saa zingine wala huombei maisha ya kwake, unaombea juu ya nchi. Mungu anapoiangalia yale maombi unayoombea nchi, anakumbuka na mumeo, anakumbuka na watoto wako, anakumbuka na wazazi wako, anakumbuka na wajomba zako, anakumbuka na watu walioko chini yako. Kwa hiyo ninapomsema mwanamke muombolezaji, ninazungumza na mtu ambaye ni muhimili, ninazungumza na mtu ambaye ni nguzo, ninazungumza na mtu ambaye ni msingi, ambaye saa zingine hatambuliki wala hafahamiki wala haheshimiwi, lakini uwepo wake ndio pona yetu. Hawaelewi hawa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema mimi ni nguzo ya familia. Rudia tena, sema mimi ni nguzo ya familia. Kama wewe ni nguzo ya familia, huwezi ukaruhusu kulala usingizi kwenye ibada kama hii. Hebu pigie Bwana makofi ya shangwe na shukrani. Haleluya. Umebeba jambo la muhimu sana, umebeba kitu muhimu kupita maelezo. Kwa hiyo wewe ni muhimili, wewe ni msingi, wewe ni nguzo, wewe umebeba mizigo na magumu na changamoto za ngazi ya familia, za ngazi ya taifa na ngazi ya kanisa. Kuna mambo kwenye kanisa hayajaonekana ni kwa sababu kuna watu waliomba, na bahati mbaya huwezi ukamwambia Mungu asante kwa sababu hujaona, wamechanganyikiwa. Nirudie kusema Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo taifa letu lilipaswa lipitie, lakini kwa sababu ya maombi ya wanawake waombolezaji yakayeyushiwa kwenye mbingu, hatujayashuhudia kwenye macho yetu, tumekuwa salama. Unaweza ukasema sielewi. Angalia kimbunga kilichopiga mara mbili Msumbiji na Malawi kilitabiriwa kwa ajili ya Tanzania. Kwa nini hakikutupata? Wale nzige walitabiriwa watakuja kwetu, kwa nini hatukupita kwenye hiyo changamoto? Taja, kulikuwa na ugonjwa huu wa Marburg ambao umetokea kule Kagera. Angalia namna ambavyo Mungu alivyo mwaminifu na wa haki kwetu. Si kwa sababu sisi tuna wataalamu wazuri, sio kwa sababu sisi ni bora kuliko wengine. No, wacha niwaambie wanawake waombolezaji, ni majibu ya yale maombi yenu mnayojikana na kujitoa kwa ajili ya nchi. Pigie Bwana makofi ya shukurani. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana wengine tukiwaona wanawake waombolezaji tunaona mahali pa kujishikilia. Na ndio maana nilipopata huu mwaliko nilijisikia kunenepa. Kwa nini? Omba yenu ndio pona yangu. Hebu pigie Bwana makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Ninyi ni watu muhimu sana. Hebu sema mimi ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo aina hii ya watu ambao ni muhimili, ni nguzo, ni msingi wa kanisa, familia na taifa, anasema ni chachu ya mabadiliko yoyote unayoyaona chini ya jua. Kuna mstari hapa nilitaka niuache, nakumbushwa usiuache kwa sababu kuna watu hawajaelewa vizuri. Wakorinto wa kwanza 13. Nilitaka niuache huu mstari, naambiwa soma. Kuna watu hawajaelewa vizuri hiyo kona. Wakorinto wa kwanza, ngoja nitafute haraka. Oh Yesu nisaidie, nisaidie kwenye hii kona. 13. Yes, Wakorinto wa kwanza 10:13. Angalia, nimekuambia kuna mambo hatujayashuhudia ni kwa sababu kuna watu waliomba hayakutupata. Biblia inasemaje Wakorinto wa kwanza 10:13? Anasema jaribu halikuwapata ninyi. Umeona hiyo sentensi ya kwanza? Usisome haraka, ishia hapo hapo. Jaribu halikuwapata ninyi. Tafsiri yake ni nini? Lilikuwepo, liliandaliwa, lilikusudiwa kutupata, halikutupata. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna watu hapa, inawezekana adui alishaandikisha kwamba huyu kwa ugonjwa huu lazima ataondoka, lakini Mungu akaja kwako akakuponya, uko hai mpaka leo. Ila saa zingine kwa sababu uko hai unaweza ukasema ni kwa sababu ya matembele. Sikiliza, jaribu halikukupata wewe. Kuna watu hapo walitegeshewa kombora la kupata ajali waondoke kabisa, lakini Mungu akawaepusha. Mmefika salama, unasema yule dereva alikuwa na mwendo mzuri. Sio mwendo mzuri, yuko aliye Kristo Yesu aliyeachilia mkono wake juu yake, mkawa salama. Kuna watu hapa adui alitarajia kuwe na misiba kwenye familia zenu, lakini Mungu amewaepusha, na ndio maana anasema jaribu halikuwapata ninyi. Hebu nikuongezee na kitu kingine. Angalia, anasema jaribu halikuwapata ninyi. Oh Yesu. Anasema isipokuwa, manake kama liko lililotupata ni la kawaida. Umesikia hiyo sentensi? Kwa ninajua kuna mahali unapitia, ninajua kuna mahali umebanwa, ninajua kuna mahali pagumu unapopambana napo. Mstari wa Biblia unasemaje? Kama limeruhusiwa likupate ni la kawaida, lile ambalo lilikuwa sio la kawaida halikukupata. Anaendelea kusema Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango. Nilichotaka ukione ni hiki, kuna mambo haya yatupata na hatujayaona, na bahati mbaya hatujamshukuru Mungu, lakini yalilengwa kutupata, ila Mungu alituepusha naye. Ndio maana Daudi kwenye ile Zaburi ya 124 anasema kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli naseme sasa. Sisi wa Tanzania tungeweza kusema kama sio Bwana aliyekuwa nasi wa Tanzania, mataifa jirani na waseme sasa. Adui alipopanga kwa ajili ya kuachilia kimbunga kwenye nchi yetu, Mungu alituepusha nacho. Alipokusudia majanga na matetemeko, Mungu ametuepusha nayo. Alipokusudia kutuletea magonjwa, Mungu ametuepusha nayo. Anasema ahimidiwe Bwana asiyetutoa mawindo katika meno yao. Adui alitega mitego, lakini Mungu amevunja mtego na nafsi zetu zimeokoka. Haijatokea automatically. Wako walioingia gharama, wako walioamua kujikana, wako walioamua kujitoa, wako walioamua kuacha kula, wako walioamua kuacha vitanda, wako walioamua kuacha familia. Hao ndio walipoomba Mungu akasikia, tumevuka, tuko ng'ambo ya pili. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana narudia tena kwamba wewe ni mtu wa maana sana. Mungu nisaidie. Kwa hiyo, kwa misingi hiyo nimekwambia wewe ni chachu ya mabadiliko. Lakini hawa wanawake ambao nimekwambia ni jeshi la Bwana, ni watendakazi pamoja na Bwana, ni silaha ya vita ya Bwana, anasema hawa ni jicho la Mungu. Na ndio maana Mungu anakutumia wewe kuona. Unisikilize vizuri. Kuna mambo ambayo wenzako kwenye familia hawayaoni, lakini wewe ukiona unasikia na mzigo kule ndani. Wewe ni jicho la Bwana. Hawajasikia vizuri. Kuna mambo ambayo kule ofisini wenzako wanaona ni ya kawaida, lakini wewe ukiyaona yanakufanya ujifungie ndani ukaombe. Wewe ni jicho la Bwana. Kuna mambo ambayo kwenye ukoo wenu wenzako wameona ndo maisha yalivyo, lakini wewe unapoyaona sema no, ukoo wangu kuna mahali tunapita pagumu, mbona kuna jambo hili na hili. Ukiwashirikisha wenzako wanakushangaa. Sikiliza, hilo sio la kwao, ni la kwako. Wewe ni jicho la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia haitoshi, wewe ni sikio la Mungu, na ndio maana usipuuzie unachosikia, usipuuzie unachokiona. Umesikia hiyo sentensi? Na ndio maana ukishajua ya kwamba wewe ni mwanamke muombolezaji, unapoona kuna picha zinakuja kwako, iwe kwa macho ya kawaida, iwe ni kwa maono ama kwa ndoto, usipuuzie. Mungu anakusikizisha kwamba amka, beba, omba. Kwa nini? Huko mbele ninakutegemea wewe kuwavusha ndugu zako waliokwama. Wewe ni mtu wa maana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Niende wapi? Muda wangu nakimbia kuliko maelezo. Maswali ya msingi kama hayo yote yanamhusu mwanamke, alafu mwanamke mwombolezaji, nina maswali matatu. Swali la kwanza, je, ni kweli ndivyo ulivyo? Usinyoshe kidole wala usitingishe kichwa. Ni kweli ndivyo ulivyo? Kimoyomoyo sema mm-mm. Kama sivyo ulivyo, manake hapa tulipopita ni kwa neema tu. Swali langu la pili, je, wewe ni miongoni mwa hao wanawake waombolezaji? Sema mimi ni mwanamke mlaji chips na mayai na soda baridi. Mimi ni mlalaji usingizi. Unalala mpaka saa 12 maudenda mpaka kisogoni, wenzako wameomba wamekesha. Wewe ni miongoni mwao. Tunapotaja wanawake waombolezaji ambao ni jicho, ni sikio la Mungu, ni silaha ya vita, ambao Mungu anajivunia ni watendakazi pamoja nao, anaosema ni jeshi lake. Ni kweli wewe ni miongoni mwao? Swali la tatu, kama ni kweli umetumika, ni kweli umetumika kwa viwango vya kujitoa kiasi hicho? Umetumika kwa kiwango stahiki ambacho Mungu anataka utumike? Au umetumika kwa mikono ya ulegevu, kwa uvivu? Umetumika kwa kuwategemea, akina fulani ndo wataomba, wewe umenyamaza tu, unaendelea na maisha yako ya kawaida? No, umeitwa leo. Kumbuka kichwa cha somo kinasema waiteni wanawake waombolezaji. Nihitimishe na hiki kabla sijaenda kwenye kile ninachotamani nikupeleke nacho ambacho ndicho nilicho, yani hiki vyote nitaka niviruke. Nilivyobanwa kwenye kona nikaambia ngoja nitii hiki, nikimtii Mama Manyi, Mama Manyi tunaweza tukakosana halafu baadaye tukapatana, lakini nikikosana na Mungu sina pa kukimbilia.
Kwa nikaambia nikasema pote habari, mama yangu akininunia baadaye nitamwomba msamaha, mambo yataenda, lakini nikikosana na Mungu sina mahali pa kukimbilia. Sasa nihitimishe na hiki alafu nikupeleke kwenye kila ambacho nilitamani nianze nacho. Mvua ilipotuzuia ikataka tusianze mahali tulipokusudia. Kwa misingi hii, kutokana na kile ambacho mwanamke muombolezaji anacho, amebeba, ameshikilia kwenye moyo wake. Narudia, kwa misingi hii, kutokana na vile walivyobeba wanawake waombolezaji, wameshikilia kwenye mioyo yao, ndio maana wanawake wengi waombolezaji wanapita katika vita kali kwenye maisha yao kiuchumi. Unaomba na vitu vinaonekana, lakini uchumi unapigwa. Unafanya biashara huoni, kila unachokianzisha kisogei. Kinachokufanya upigwe ni nini? Sio wewe, ulichokibeba ndani yako. Na adui anajua akipiga uchumi wako unaweza ukafika mahali ukasema siombi tena, na hiyo ndiyo kiu yake. Lakini jambo la pili, angalia vita ya pili, maisha ya familia, kwa maana ya ndoa, uzao wa waombolezaji umepigwa na adui kuliko maelezo. Angalia watoto wetu. Kuna wakati tumeomba, tumeshauri ndoa za watu, tumeombea watoto wa wengine wamekaa vizuri, rudi kwa wakwako. Ukiletewa watoto wenye shida unawaombea wanavuka, angalia wakwako wamekwama tena kwenye shida hiyo hiyo unayowaombea wengine. Sasa kuna wale wachanga wanafika mahali wanasema kama nimeomba kwa fulani mwenye tatizo kama la kwangu amevuka, kama mimi Mungu ameshinda basi ninaacha. Unamzidia nani? Ngoja nikupe huu ushuhuda wa mama mmoja. Tulipokuwa ni miaka nadhani kama sio 15 iliyopita, tulikuwa tumealikwa kwenye semina ya vijana mahali fulani. Sasa yeye alikuwa ni mkubwa kwangu. Kwa tulipofika baada ya kutoka kwenye hiyo huduma, tumeenda kwenye ofisi ya mchungaji, akawa anatushuhudia mimi na mke wangu ushuhuda wake. Anaambia, yani ninamshukuru Mungu kwa mahali nilipofikia. Akasema ndoa yangu ilipita mahali pagumu sana. Anasema nilikaa miaka 6, mume wangu, wakati yeye ni mtumishi, mume wake anamwaga, anaambia wiki hii si naenda kwa bi mdogo. Wewe umeona message tu kwenye simu ya mumeo, angalia ulali hata chumbani, upone kwa jina la Yesu. Huyu anaagwa na ni mke wa ndoa. Naongea na wewe, usijifanye uelewi. Miaka mingapi? 6. Na huyu mama anasema ninatoka hapo ndani, nimeagwa na mume wangu, anaenda nyumba ndogo, ninaalikwa kwenda kwenye semina ya ndoa. Piga picha. Unajua usipokaa sawa unaweza ukasimama madhabahuni ukasema wanaume wote mama yao mmoja baba yao mmoja hawafai. Anasema niliusemesha moyo wangu, umeniita kwenye utumishi, utashughulika na ndoa yangu. Anaenda kwenye hiyo huduma, kina mama wanapokea, wanavushwa, wanapokea, wanasema haleluya, ndoa yangu ilikuwa na shida, ninakushuhudia mtumishi, Mungu akubariki, mume wangu amepona, wa kwake ameaga. Miaka mingapi? Sema 6. We ni mara ngapi? Sema mara moja. Umesusia hata hutaki kumpigia kumfulia nguo. Naongea na wewe. Anasema ilipofika mwaka wa 6, mumeo akamwambia, sasa mke wangu njoo, nimechoka kila siku kukuaga, nitamleta yule bi mdogo atakuja huko. Akaambia paki vitu vyako, utakuwa unalala kwenye chumba cha watoto. Yule mama akachukua vyombo vyake akaweka kwenye chumba. Najua wewe ungebisha. Yeye akapaki kimya kimya akapeleka kwenye chumba cha watoto. Anasema nilipoondoka nikasema, Mungu, hiki ni chumba changu na mume wangu. Umeona hichi anachotaka kufanya, ninakukabidhi wewe. Akahamia kwa watoto. Bi mdogo akahamia chumbani kwake. Unabisha kwani la kwako? Ni la yule mama. Najua wewe umeshaanza kukataa shindwa pepo. Yeye yule mama alifanya. Naona ulivyonuna. Anasema nilikaa na bi mdogo ndani miaka mingapi? Jumlisha na ile 6 ni miaka mingapi? Angalia wa kwako. Unasema nisingeweza, na ndio maana halikuja kwako. Anasema siku moja binti mmoja ambaye amekaa kwenye ndoa miaka 3 Akasikia habari za kwamba huyu mama ni mshauri mzuri. Sasa angalia, ni mshauri mzuri wa ndoa, lakini ya kwake iko wapi? ICU. Akafunga safari kwenda. Amefika, wamekaa sebuleni. Sema ehe, mnapenda vya wenzenu eh? Wamekaa sebuleni. Yule binti anamweleza huyu mtumishi wa Bwana, mume wangu ananisumbua, yaani nimekuta message, nimemsema, ameniomba msamaha, lakini moyo unaniuma. Yule mama akacheka. Wakati anacheka, bi mdogo ametoka chumbani, anapita sebuleni, anaimba taarabu, tena zile taarabu za masimango, anapita pale pale sebuleni walipokaa na mgeni. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungesema ningeanza kulia. Yule mama akamwambia endelea kuongea. Yule binti akasema ah, kwani hiki kinachoendelea ni nini? Yule mama akamwambia ni bi mdogo yuko huku ndani, ni mwaka wa 4. Akasema wewe umeona message, mimi anakaa ndani. Unajua yule binti alichosema nini? Akasimama akasema naomba nikuombee. Umesikia hiyo sentensi? Akasema naomba nikuombee. Akaomba, akasema kwenye maombi yake aliomba hivyo. Akasema nilikuwa namsikiliza. Akasema Mungu, nilidhani la kwangu kubwa. Tugonge rafiki yangu. Nilidhani la kwangu kubwa, kumbe huyu ana kubwa kuliko la kwangu. Mungu mtie nguvu, muimarishe, msaidie, mvushe kwenye hili. Anasema aliomba kwa mzigo. Anasema ndo mwaka ambao mume wake waligombana na yule binti bi mdogo, wakaachana, na mume wake akabadilika, akarudi kundini. Tunazungumza sasa hivi mke na mume ni watumishi wa Mungu, lakini kuna mtu alileta shida yake, alidhani yeye ndo kubwa, kumbe anakoenda ni pakubwa zaidi, ila ana misuli ya imani. Maneno hawataki kuelewa. Alafu kila mmoja amerudi kwenye ndoa yake. Najua nakuona. Unaniruhusu nisogee mbele kidogo? Adui anajua ulichobeba. Hebu sema adui anajua nilichobeba. Anajua akikuchoma moyo wako utaacha kuomba. Akipita kwenye uchumi wako utakorofishana na Mungu. Utaacha kutoa sadaka. Anajua akigusa uzao wako utapunguza kiwango cha kuomba, na ndiyo kiu yake. Akichoma sindano ukachomeka, sasa ni Kiswahili au Kinyakyusa sijui, ukachomeka, yeye anatafuta kiti kirefu, anatafuta na soda ya koka. Na ndio maana ninatangaza mchana wa leo, bila kujali unapita wapi, usiruhusu kuondoka kwenye zamu yako, omba. Huyu mama mtumishi hakuondoka. Miaka 6 anagwa, hakuacha kutumika. Miaka 4 anakaa na nyumba ndogo ndani, hakuacha kutumika. Na Mungu aliona moyo wa utumishi aliyokuwa nao, akashughulika na ndoa yake. Hiki kinadondoka sasa hivi hapo. Na walio wengi wanapopita kwenye changamoto wanahamishaga majeshi. Mzigo wako ni kuombea kwa mfano watoto. Ukiona ndoa imevurugika unahama, unaacha kuombea watoto. Mungu kumbuka, sikiliza, Mungu hajibu kwa sababu umeomba, anajibu kwa sababu ni baba yako. Umesikia nilichosema? Umeninunia? Narudia hiyo sentensi, sijakosea. Mungu hajibu kwa sababu tumeomba, kwa sababu unaweza ukaomba asijibu. Anajibu kwa sababu yeye ni baba yako. Na ndio maana anasema anakuwazia yaliyo mema na njia zake ziko juu sana kuliko za kwako. Kwa hiyo kama ndani yako umepewa mzigo wa kuombea watoto, kisiwepo cha kukuhamisha. Hata kama watakuweka singa kwenye macho, simama kwenye kile ambacho Mungu amekubebesha. Hicho ndicho kilichobeba majibu ya shida za kwako. Sasa niendelee au niishie hapo? Oh, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kwa ziko vita nyingi utakazopitia. Ninachotamani ni kusisitize nacho. Usiache, usikome, usiruhusu adui akuondoe kwenye reli. Kwa nitaka hicho kipande chote nikiache, nianzie hapa ninapotaka kuanzia sasa. Sasa unaweza ukaelewa ni thamani ya kiasi gani cha msingi ambacho tungeubomoa kwenye nyumba tunayotaka kujenga. Sasa nikufundishe somo, ndo ninaanza sasa. Wanaowaza ubwabwa wameshaanza kukwazika. Madam umekuja sasa, nimeshapewa maiki, tulia. Turudi sasa penye ile Yeremia. Sasa sitaisoma tena kwa sababu tumeshaisoma. Yeremia 9:12-22. Tuweke mkazo wetu hapo. Kama kule mwanzo hukunisikiliza, niombe Rudisha mawazo yako sasa unisikilize. Kama kule mwanzo ulisikiliza huku ukisinzia, nikuombe usisinzie tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninataka niainishe mambo yako karibia sita yaliyoko kwenye hiyo mistari tuliyoisoma, ambayo ndiyo yamebeba somo langu, na tutakuwa tunahitimisha na hivyo vipengele. Mambo karibia sita kwenye hicho kipande. Kama una Biblia kwako, fungua pale pale Yeremia 9:12-22. Sasa nitakuwa nayaainisha moja baada ya lingine. Jambo la kwanza anasema fikirini ninyi. Lile neno fikirini maana yake tafakarini kwa kina, ama tafakuri kwa kiasi cha ndani, kwa kumaanisha kwa kiwango kikubwa. Katika hili ninalokwenda kuambia juu ya wanawake waombolezaji, anasema fikirini, tafakarini kwa kina na kwa undani, msifanye haraka. Jambo la pili anasema ndipo mwende mkawaite wanawake waombolezaji. Sasa angalia tulikotoka. Kama tunatumwa tukawaita wanawake waombolezaji, ni kwa nini? Ni kwa sababu hawapo. Kwa nini hawapo? Yako mambo mengi, nitaje mambo mawili tu. Kwa nini hawapo? Yako mambo mengi, nitaje mawili tu. Anasema cha kwanza ni kwa sababu wamelala. Ni wanawake waombolezaji, ni jeshi la Mungu, ni watumishi pamoja na Bwana, lakini wamefanyaje? Wamelala. Tungeenda ndani zaidi, kwa nini wamelala wakati wao tunajua kabisa hawangepaswa kulala? Wamechoka, wamechoka. Na tungetafuta sababu za kuchoka, inawezekana ameliombea hilo jambo muda mrefu, hajaona matokeo. Kilichotarajiwa kuja kikikawia, moyo huo. Inawezekana anapita mahali pagumu, amechoka, hawana stamina tena. Kuna mambo mengi, lakini amefikisha mahali huyu mwanamke muombolezaji amechoka. Wengine si tu kwamba wamechoka, wamekata tamaa. Wengine wameenda ndani zaidi, wamekosa matumaini. Wengine nafsi zao zimeinama. Tulikuwa na somo Ubungo lenye kichwa kinachosema bila kujali unapitia wapi, usikubali kuchoka. Moyo wako ukikubali kuchoka unakusababishia hali ya kukata tamaa. Moyo wako ukishashambuliwa na hali ya kukata tamaa, roho ya mauti iko njiani, kwa sababu utajiona hauna maana, hauna faida, ni afadhali ufe. Sikiliza, hatufi kwa sababu tunataka, tunakufa kwa sababu tumemaliza kile kilichotuleta duniani. Hawajanielewa? Kama haukuja kwa sababu ulitaka, aliyekuleta ndiye mwenye ajenda ya wakati wa kukuondoa kwako. Acha kufikiri kwa sababu tu mambo hayaendi, basi ni tiketi ya kutaka kukatisha uhai wako. Yuko aliye chanzo cha uhai wako. Mahali pengine nikawaambia watu, Mungu kukufanya wewe Mchina usio kadhani ilikuwa ni jambo gumu. Kinachotutofautisha na Wachina ni ngozi tu. Kilichoko ndani yako kiko ndani ya Mchina. Yaani roho yako ingechomoka hapa, angeweka kwa mama wa Mchina, ungekuwa unaongea huu sasa hivi, usingekuwa hapa wewe. Nini kimekufanya uwe hapo? Amekuleta kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kabila hilo kwa sababu ana ajenda na wewe ya kufanya. Na mimi kwako ninaiona ajenda hii, mwanamke mwombolezaji. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wanawake wengi wamechoka. Sasa kuna sababu nyingi ambazo tungetamani kuziona ama kuziainisha kwa nini wamechoka. Nikupe moja tu, nikupe moja. Kwa nini wanawake wanachoka? Nimecheka mwanzo kwa sababu najua huko mbele nitacheka tena. Hebu fungua pamoja na mimi kitabu cha Marko mlango wa 4 mstari wa 19. Nini kinachowachosha hawa wanawake? Nimekwambia kuna mambo mengi, nikupe hii moja tu, halafu tuone tunasogeaje mbele. 4:19, Biblia inasema hivi, 4:19 anasema, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia ulisonga lile neno likawa halizai. Sasa ningetamani kukutafsiria kwa Kiswahili ambacho nakielewa. Mungu ameweka ubize kwa mwanamke kiasi ambacho amesahau nafasi yake. Umeiona hiyo sentence? Ameweka ubize kwa mwanamke Kiasi ambacho umemchosha. Hana muda wa kuomba, hana muda wa kusoma neno, hana muda wa kukaa na familia. Kuna watu hapa mna vikoba vinne vitano, yaani hapa tunazungumza hapo nawaza marejesho. Rafiki yangu, Bwana asifiwe. Kuna watu hapa mbali na vikoba ni kiongozi wa kikundi fulani kule mtaani cha kufa na kuzikana. Bado wakati huo huo kule ofisini umepewa cheo, kule kwenye biashara yako na kingine, kiasi ambacho kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili uko busy. Yaani kuna watu wako hapa mwili, lakini mawazo hivi, jana nitakiwa niandike minute. Minute ya kwanza yuko hapa. Adui anajua ulichokibeba, anakubebesha mzigo wa shughuli ili kukuondoa kwenye mstari. Unafanya hizo kazi mtaani, wanasema tuna jembe letu, lakini Mungu anasema uko wapi? Kule mtaani wanasema mama fulani asipokuwepo mambo hayaendi, lakini Mungu akishuka kwenye mtaa wako anasema mama fulani uko wapi? Sijakwambia ni vibaya kubeba hizo shughuli za kijamii, lakini lazima Biblia imekwambia uwe na kiasi. Halikuwekwa lile tunda bahati mbaya, tumebeba matunda mengine kiasi tumeliacha lilivyo. Kuna wakati waambieni majukumu nilionayo yanatosha. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Wana vikoba oye! Anasema shughuli za dunia, udanganyifu wa mali, tamaa za mambo mengine zimewabana kina mama, zimewasonga, zimewashikilia, zimenyonya nguvu zao za utumishi, zimewakwamisha kwenye zamu na nafasi zao, na umejikuta hawafanyi tena yawapasayo. Nikutahadharishe mambo haya mama, sikiliza. Ni kweli Mungu ameweka vitu vingi ndani yako, lakini kwenye maisha ya kwako jifunze kutokurundika mambo siku moja yote. Hebu sema Mungu nisaidie. Ni kweli wewe ni mama wa familia na ndo injini ya familia, lakini usitake kufanya mambo yote Jumatatu, mengine yaweke Jumanne, mengine yaweke Jumatano, mengine yaweke Alhamisi, mengine yaweke Ijumaa, yatawanye hayo mambo. Sasa fikiria, nazungumza na mama na mwanamke ambaye ni mama wa familia, ana watoto nyumbani wanamtazama na baba anamwangalia yeye. Haya, ni mfanyakazi ofisini. Ofisini inawezekana ni bosi, una watu walioko chini yako wanakutazama na wanakuangalia wewe. Ni mwenyekiti wa vikoba. Niendelee, ni mfanyabiashara, una mradi wa kuku pale nyumbani, wa kuku wa kisasa, vyote vinakutazama wewe. Kule nyumbani ni mzaliwa wa kwanza, wanakutazama wewe mama Manyi, ili uwashauri, ukae kwenye vikao, uitishe vikao vya kifamilia. Wakati huo huo baba anataka ale chakula ambacho umepika mwenyewe. Kwa hiyo ukipika lazima kuna kuosha na vyombo. Ukipita sebuleni hapajapigwa deki unapiga. Ukitoka nje kuna majani yameota ukanyofolea. Umekonja kona, kuna mahali ndege walikuwa wamechafua ukuta, umetafuta kitu. Utafanya. Sikiliza, unaweza ukadondoka kabla ya wakati. Mama, fanya mambo kwa ratiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka ujue hicho kitu, usirundike mambo yote siku moja. Ishi kwa ratiba. Mwambie jirani yako, jifunze kuishi kwa ratiba. Miongoni mwa vitu vinavyofelisha mama ni hicho. Sasa kama uko bize kwa ajili ya mambo mengine sawa, lakini ukumbuke ya kwamba usipoishi kwa muda na kwa ratiba, nini ufanye, nini kifanyike leo, kipi kifanyike kesho, ili kupata muda wa kuomba, kusoma neno na utulivu wako na Mungu, utajikuta badala ya kuitwa mwanamke muombolezaji unaitwa mwanamke mbea. Taratibu unahamishwa. Kinywa chako badala ya kutoa maneno ya Mungu kinaanza kutoa maneno ya kumsema fulani. Usimuone vile, yanakuhusu nini? Yanakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. O Mungu nisaidie. Kwa cha kwanza ni shughuli za kidunia. Jambo la pili kwenye kipengele hicho, kwa nini wamechoka? Anasema ni kwa sababu wanapitia mazingira magumu ama vipindi vigumu kwenye maisha yao, wamechoka. Sasa hapa nitaongea kona moja, Mama Manyi utanisamehe tu. Tulienda kwenye msiba kwa mama fulani, Alikuwa amefiwa na mtoto, na kule ndani wakaja wajane kuja kumtia moyo. Mjane mmoja ndo tukakuta amesimama anazungumza, akaambia, unajua mimi sasa hivi sitamani mtu akisimama madhabahuni akizungumza habari za wajane, hajui maumivu yetu yakoje. Wajane tuzungumze wenyewe. Nilielewa alichokuwa anazungumza, alikuwa anamaanisha nini. Maana yake anapita kwenye ujane, halafu mtu anaweza akasimama anahubiri ujane kama kitu chepesi tu. Sio mzigo mrahisi kama unavyodhania. Na ndio maana ukikutana na wajane watie moyo. Kama hauna neno la kuwatia moyo, waombee. Umesikia ninachosema? Si unaenda na kamstari kako kamoja, unataka kudhani unamtia moyo, kumbe unapigilia msumari kwenye kidonda. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Kwa nilimwelewa kwamba huyu mama anapita kwenye changamoto ya ujane na amekutana na watu ambao wanauzungumzia ujane kwa jambo jepesi. Nizungumze jambo hili kama kuna wajane huku ndani. Unisikilize, pamoja na kwamba ni mjane, Mungu alikubebesha jambo hata kabla ujane haujakupata. Usiondoke kwenye mstari kwa sababu ni mjane. Simama kwenye ile nafasi yako, kwa sababu inawezekana ndiko kuliko na majibu ya maswali ulionayo. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Ninajua ni kipindi kigumu na kizito sana, lakini ninalo neno. Yesu alijitambulisha kwamba ni mume wa wajane, hajanyamaza bado. Kwa hiyo kama alipaka mafuta ndani yako, nimesikia mama askofu namna anavyotaja yale mambo matano aliyoyasema na la sita aliloliongeza. Kama Mungu alikupaka mafuta kwenye hiyo kona, mazingira magumu yasikuondoe kwenye mstari. Kwa nini? Inawezekana kwa kufanya hayo unayoyafanya ndiko kulikobeba kesho yako. Usiondoke kwenye mstari. Kwa ajenda yangu ambayo nimeizungumzia namba 2 kwenye vitu vinavyomchosha mtu, anasema wanapopitia magumu mazito, anasema nyakati hizi zimewavunja watu wengi mioyo, zimewakatisha watu wengi tamaa, wamejikuta hawawezi kuomba tena, wamejikuta wameacha kuomba na kusoma neno, wamejikuta hawawezi kukusanyika tena, wameacha ibada, wamejikuta wanaishi maisha ya kulalamika na kunung'unika. Usiondoke kwenye mstari bila kujali unapita kwenye mazingira gani. Kumbuka yule mama mtumishi, ile miaka 10 ya dhiki, jibu lake lilipatikana kwenye sadaka ya utumishi aliyokuwa nao, sio kulalamika wala kunung'unika. Sasa bahati mbaya sana, ule mzigo uliokuwa ndani ya wanawake waombolezaji kwa sababu ya magumu na shughuli nyingi umekufa, umepoa ama umevurugika kabisa. Sasa nikupe jambo la tatu kwenye ile Yeremia. Yeremia, nimekuambia kwenye Yeremia ninataka niainishe mambo kadhaa. Nimesema tafakari. Jambo la pili, waiteni wanawake waombolezaji. Jambo la tatu, waje haraka kuja kutuombolezea. Sasa unaweza ukaelewa kama wanaitwa maana yake wako mbali. Kama wanahimizwa waje haraka maana yake wako mbali zaidi. Angalia kazi wanayopewa, waje kuomba kwa mzigo, waje waombe kwa kumaanisha, waje kuomba kwa kujikana. Nini kinachoainishwa kwenye hilo? Maana yake Mungu anataka warudi kwenye nafasi zao, walipo sio mahali pao, warudi kwenye zamu zao, warudi kwenye malindo yao, waje wawajibike, wajitume, wafanye kazi ambayo Mungu alikuwa ameikusudia. Kwani mahali palindo, mahali pa nafasi yao kama wanawake pamekwisha kuvamiwa, mahali pa nafasi yao pamekwisha kuvurugika, mahali pa zamu yao pamekwisha kuharibika kabisa, pamebaki ukiwa na utupu. Kumbuka tumezungumza mahali pa nafasi yako, inawezekana ni yale yaliyoko kwenye familia, yaliyoko kwenye kanisa na kwenye taifa. Kama hayuko mtu anayesimama, kwa mfano wa mtiririko wa somo letu, mwanamke muombolezaji, kila kitu kimevurugika. Jambo la nne, nimekwambia yako mambo sita, kwa ninakaribia karibia na kumaliza sasa. Na kwa misingi hii ndio maana sauti za maombolezo, rudi pale pale kwenye Yeremia, sauti za maombolezo zimesikika. Anasema toka Sayuni. Anaposema sauti za maombolezo, maana yake ni sauti zilizobeba maombolezo, zilizobeba vilio, zilizobeba huzuni.
Sauti zinazoashiria watu kufiwa zimesikika toka Sayuni. Nini maana yake? Anasema hizi ni sauti zinazoashiria ya kwamba kuna mambo hayako sawa. Hiki unachokisikia kwenye masikio ya taifa la Tanzania, viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa serikali, ni sauti za maombolezo kutoka Sayuni. Maana yake kuna mambo hayako sawa, kuna uharibifu umetokea, kuna mambo yamevurugika, uko uovu mwingi, ziko dhambi za kila namna, uko ubaya wa kila majina. Ndio maana kumesikika hizo sauti. Hakuna mahali ambapo sasa hivi kuna watu wamenyamaza kimya. Kila kona wanatoa malalamiko yao juu ya upepo unaovuma juu ya nchi ya Tanzania, usagaji na ushoga. Lilikuwa ni neno ambalo huwezi ukazungumza mbele za watu hata madhabahuni. Sasa hivi usipozungumza maana yake unalipalilia. Lazima tuliseme ili liachilie machozi kwa wanawake waombolezaji walie. Kwa nini? Sauti mbaya zimesikika. Mahali tulipofika sio pazuri. Wakati mwenyekiti anatoa ushuhuda, nikakumbuka ushuhuda wa mama fulani ambaye kwenye familia yake alibahatika kupata mtoto wa kwanza alikuwa wa kiume. Wakakubaliana na mume wake, wakasema tutatumia kila rasilimali tulizonazo kumsomesha huyu mtoto vizuri. Lengo ni nini? Aje kuwatunza wadogo zake, atutunze na sisi. Kwa wakapambana, wakampeleka shule nzuri kuanzia kindergarten mpaka alipomaliza form 6. Alipomaliza kaja na matokeo mazuri, wakamwambia tumekutafutia chuo Marekani. Wakampeleka kwa ajili ya kwenda kusoma digrii yake ya kwanza. Akasoma akamaliza, akasema nimepata nafasi ya kuendelea na digrii ya pili. Akamaliza na digrii ya pili. Alipomaliza akawa anawaambia kwamba nina mpango wa kurudi sasa baada ya kumaliza masomo yangu. Akasema tunakusubiri sana. Akaja, wakati ule wasomi walikuwa wachache. Alipofika tu Dar es Salaam akadakwa na makampuni makubwa waliokuwa wanamfuatilia, wakamwajiri kwa mshahara mkubwa. Wazazi wakasema oh, sasa tumemaliza. Wakamwita akamwambia, umepata ajira, tulitumia kila tulichonacho kukusomesha, tukumbuke, wakumbuke wadogo zako. Akaambia haina shida. Akaanza kupambana na kulipa madeni ya wazazi na kuwasomesha wadogo zake. Umri uliposogea, akina mama manyi wanajua, wakaanza kuwa na matarajio kwa mtoto wao. Sasa tunatarajia atasema neno lolote. Wakati wanawaza hivyo, akawapigia simu, baba na mama, ninatamani nije huko nyumbani, kwa sababu alishahama, amekaa nyumbani kwake tayari, amekuwa na mji wa kwake. Akasema nina jambo la kuja kuwashirikisha, natamani tuonane Jumamosi. Akamwambia Jumamosi ndo nzuri, utukute wote. Akamwambia ninatamani niongee na baba na mama. Wakaminyana, watu wazima wanaelewaga, haiwezekani aseme baba na mama, hii maana yake ndo kile tulichokuwa tunatarajia. Wakaandaa chakula vizuri, wakala. Baada ya kumaliza, akaambia wadogo zake, nendeni, tuna mazungumzo na kaka yenu. Akaambia baba na mama, nimekuja, nimekuwa mtu mzima sasa. Unajua ukiambiwa neno hilo na binti ama kijana wa kiume mwenye umri wa matarajio unajiminya. Baba na mama wakakanyagana vidole, wakatabasamu, akamwambia tunakusikiliza. Akamwambia ni kweli, na nimetamani sasa niwe na familia ya kwangu. Baba na mama wakanyanyuka wakakumbatiana, wakaambia na sisi tulikuwa tunasubiria hilo, tuambie jina lako anaitwa nani? Sema ehe, mbona muitikii? Taarifa zilizokuja sasa, ninaenda kuolewa Marekani mliko nipeleka kusoma. Maumivu yake huwezi ukaelewa kama yule mama mjane alivyosema, mpaka vikukute nyumbani mwako. Yaani tunapozungumza sasa hivi huwezi ukaelewa kijana wako wa kiume uliyemlea kwa maadili yote, kwa maombi yote, anapokuletea tangazo la namna hiyo, unaweza ukatamani dunia ipasuke, uingie huko ndani usionekane. Na yule mama alikuwa ni kiongozi kanisani, baba alikuwa ni kiongozi amestaafu kanisani. Walipotazamana, ile furaha yote ikayeyuka, wakajikuta badala ya kushangilia na kucheka, machozi yanabubujika. Wakasema, mwanetu, umeshindwa kutuambia habari zingine zozote, unatuambia habari hizo. Akamwambia mama, hilo jambo sio la ajabu. Ndilo analosema mwenyekiti. Mnashangaa tu, yaani sasa hivi ni kawaida. Kule tulikokuwa mimi tu ndo nilikuwa bado, wenzangu wote wameshaoa na kuolewa. Akaambia kwa tumekupeleka kukusomesha nje ili ukatafute mume. Akaambia ndio baba, Na ni mwezi ujao, wala hatuchelewi. Tunazungumza sasa hivi ameshaolewa Marekani. Tunazungumza sasa hivi kashaolewa. Tunaposema tunataka tuombee vijana wetu wawe salama, we mean it. Tunamaanisha kama bado halijafika malangoni mwako, ndio wakati wa kuomba. Hatumaanishi kama limefika ukate tamaa, bado Mungu anayo nafasi ametupa ya kuweza kuomba. Hatujawa salama, mahali tulipo ni mahali pabaya. Anasema sauti zimesikika toka Rama, sauti za maombolezo, sauti za vilio, ya kwamba kuna uovu, ya kwamba kuna dhambi za kila rangi, ya kwamba kuna ubaya wa kila namna. Hali sio shwari Sayuni. Ninapotamka Sayuni, ninatamka familia zetu. Ninapotamka Sayuni, ninatamka kanisa. Ninapotamka Sayuni, ninatamka habari za taifa. Hali ni mbaya, ni ngumu, haielezeki. Tumefika mahali pagumu sana. Kwa nini? Anasema jinsi tulivyotekwa. Anaposema tulivyotekwa, maana yake anaashiria mambo kadhaa. Maana yake hatuko huru tena. Angalia, kuna maamuzi tunayafanya sio ya kwetu. Kuna watu wanatuamulia, sikia na fahamu. Tulikuwa tunafuatilia habari za hao watu, kuna hizo taasisi zilizoanzishwa, kuna wafadhili wanaowapa hizo fedha. Kwa hiyo kuna watu wanatuamulia, na kama wanatuamulia na tumepokea fedha zao, zimetufunga midomo, hatuwezi kuongea tena. Na kama wewe ni kiongozi umefungwa mdomo ukashindwa kuongea, maana yake huo uovu utaendelea kupata nguvu. Na ndio maana kama wanawake waombolezaji lazima tuombe. Hatuko huru tena. Anasema maamuzi yetu, mipango yetu, mambo yetu tunasimamiwa na watu wengine. Tumetumikishwa, maana yake tunafanya tusiyoyataka, tunatii mambo ambayo hatuyapendi, tunapelekwa wanakotaka wao, tunaishi wapendavyo, sio tupendavyo sisi. Na ndio maana Rais Museveni wa Uganda akasema hapana, tuna mila zetu, tuna desturi zetu, kwa hili hapana. Si jambo rahisi. Hatuhitaji kusubiri mbingu ifanye. Sisi ni mawakili wa kazi ya Mungu duniani, tunayo sehemu ya kuweza kufanya. Anasema tunapelekwa tusikotaka, tumetwishwa mizigo mizito na imetulemea, tunasikia tusiyoyapenda. Sasa hivi nenda kwenye mitandao yote, taarifa mbaya zina watu wengi wanaozitazama na comment na like. Andika ujumbe wa neno la Mungu upate mtu anayesoma. Ubaya umetamalaki, na hii ndiyo maana maisha ya Sayuni si maisha mema tena, hayafanyiki kama tulivyokusudia tuweze kuyafanya. Dunia, familia, kanisa, taifa limefadhaishwa. Hakuna utulivu kwenye mioyo ya watu. Nilikuwa naongea na kiongozi mmoja yuko serikalini, akanipigia simu akaniambia, mtumishi, naomba uombe, watoto wangu wako boarding, lakini upepo huu ninaogopa, sina utulivu moyoni. Hata juzi walipokuwa natangaza kwamba wale watoto chini ya darasa la 4 wasiende boarding, kuna watu waliumia, lakini walio na uelewa walijua ya kwamba Mungu anaendelea kufanya kitu, kwa sababu watoto walikuwa wanaingizwa kwenye hizo tabia wangali wadogo. Unakuja kushtuka, na bahati mbaya uko bize, vile vyeo nilivyokutajia na zile nafasi, hauna muda na watoto, umemwachia dada kila kitu. Naongea na wewe usijifanye usikii. Uko bize na una vyeo, una nafasi za kila kona. Watoto wakija kwako wanakuita dada, usije ukafikiri ni sifa, ni kuonyesha ya kwamba hauko karibu nao, umejitenga na hao watoto kiasi kwamba watoto hawawezi kusema kitu kwao. Kwa hiyo majibu ya maswali ya watoto yako kwenye katuni. Angalia mtoto wako ili ale katuni, ili alale katuni, ili ufanye mambo yako katuni, na wewe unaona mambo yako sawa. Angalia aina ya watoto tulionao. Moja, hawasikii. Mbili, ni watundu kupita maelezo. Cha tatu, hawana utu ndani yao, wana ukatili kuliko maelezo. Kwa nini? Wamelishwa vilivyoko kwenye katuni. Na mwanzo tulidhani katuni ziko salama, fuatilia kule kule ndani zimepandwa mbegu, zimeharibu watoto wetu. Na ndio maana nenda kwa mtoto yeyote ambaye amekuwa addicted na katuni, hata ukimuita hakubali, hata ukimtuma hakubali, hata ukimweleza haelewi akiwa kwenye katuni.
Na ndiye anayeshikilia remote na ndiye anayeamua wakati gani aangalie remote. Na watoto wenu masaa 6 7 amekaa tu kwenye remote Jumamosi, unasema akikaga ndo anatulia. Eh? Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Sasa nikiangalia muda wangu, nikienda kwa huu mtiririko siwatoi leo. Kuna mahali natamani niende napo. Ukiona nasogeza maana yake naacha vitu. Niende kwenye jambo hili. Adui ameangusha makao yetu, kila kitu kimeharibika. Narudia tena, adui ameharibu makao yetu, kila kitu kimeharibika na kila kitu kinaenda vibaya. Mabinti zetu wameharibika. Nilitamani nianzie hapo sasa. Mabinti zetu wameharibika, si kidogo, vibaya sana. Tumekuwa tukipata neema kuwa na semina na vijana, unaona namna ambavyo mambo yameharibika. Tulienda kwenye usharika mmoja, tulikaa na mabinti, tulikuwa na semina na vijana, lakini nikakaa na mabinti, nikakaa na vijana wa kiume. Swali moja niliwauliza mabinti, kwa nini hamtaki kuolewa? Unaweza kuona swali halijakaa vizuri eh? Lakini kauliza kwa nini hamtaki kuolewa? Binti moja akanyosha mkono akaambia, wa kutoa wenyewe wako wapi? Hawana nguvu za kiume. Umesikia hiyo sentence? Akasema kwa hiyo sasa hivi tunajitosheleza wenyewe. Ana ujasiri kabisa. Kwa hiyo wakati wewe unamwombea aolewe, yeye tayari ana mtu wa kwake. Alafu ni mambo yanayofanyika chini ya carpet, si kwa macho ya damu na nyama. Kurudi nyumbani anarudi saa 12 uliyomwambia. Vitu unavyomwambia fanya fanye, na kanisani anaenda. Ukimpa maiki anaanzisha na pambio. Lakini ni binti ambaye ana binti mwenzake, wanatosheleza. Tunaposema mauti imepandia madirishani, hatuzungumzi kitu kilicho mbali, tunazungumza kitu kilichoko Tanzania. Hicho nimekisikia mwenyewe. Yule binti nikamnoti, nikasema nikiendelea kumuuliza hapa kuna vitu nitavikosa. Nikamwambia wow, kumbe siku hizi mko vizuri. Nikamtia moyo, tukasoma tukawaeleza, baadaye nikawatahadharisha. Nilipotoka nikamwita, nikamwambia hebu tukae hapa tuzungumze. Nikamwambia ulianza la ngapi? Nikamwambia nilianza darasa la 5. Wakati wewe unasema huyu ni mdogo hajakuwa darasa la 5, tunazungumza naye ameshamaliza chuo. Na akaniambia mtumishi, sidhani kwamba ninaweza nikaacha. Unasikia ninachozungumza? Tafsiri yake ni nini? Siko tayari kuolewa. Nenda mbele zaidi, manake siko tayari kuendeleza kizazi. Tukisema tuombe tunamaanisha si tu hivyo, lakini mabinti zetu hawasikii, hawaambiliki, wana kiburi kupita maelezo. Saa zingine unajiuliza, hivi ndo mwanangu huyu, ndiye binti yangu huyu huyu aliyekuwa ananisikiliza, aliyekuwa ananitii, aliyekuwa anashaurika? Wamebadilika kuliko maelezo. Kiburi, kutokutii, kutokushaurika. Angalia biashara inayoenda. Kama kuna wale waliobaki wameponapona kwenye usagaji, utoaji wa mimba. Mabinti zetu wameporomosha mimba kuliko maelezo. Unaweza ukadhani yuko salama, kapime. Unaweza ukaambia ameshatoa mimba 3, 4, 5. Hakuna kule kujitunza kwa maana ya mabinti kujitunza kabla ya ndoa. Yaani sasa hivi kujitunza mpaka ndoa ni ushamba. Mwenyekiti, nilikuwa nakuelewa. Sasa kule kwetu Wanyakyusa walikuwa zama hizo wanapooza binti walikuwa wanapima. Kaambia Wanyakyusa si waliachaga wapi? Au unaona mambo waliona yameharibika. Unapimwa kwanza. Kwa ukiona mashangazi wameenda kwenye upendo na binti wakipiga kigeregere, jiandae, manake binti yao amejitunza, unapaswa kulipa. Nikawa napiga picha. Fikiria Wanyakyusa wangepima mpaka leo. Kama mtoto anaanza darasa la 5. Yaani kutafuta mabinti waaminifu sasa hivi mtaani ni kazi kama kutafuta shilingi ya Nyerere. Halafu hao ni watoto wetu, ni wanetu. Tukisema Tuombe, unasema Baba katika jina la Yesu, lakini yupo tu, nimemwona yuko tu. Sikiliza, yuko, lakini yeye yuko zaidi ya kuwepo nyumbani. Hapa wala sikwambii Bwana Yesu asifiwe, nataka unyamaze kimya. Angalia, wamekuwa ni mabinti ambao wanapenda fedha kuliko hata utu wao. Mabinti wako tayari kujidhalilisha kwa ajili ya fedha tu, anachotaka yeye ni hela. Nilikuwa nafuatilia, wanasema machangudoa pale Buguruni hata 3,000 anaenda na mwanaume 3,000, yaani elfu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo yeye utu sio kitu, ila fedha. Wamejirahisisha, wamejigeuza kuwa bidhaa. Roho za kujibadilisha waonekane mabinti warembo. Mimi sina ubishi na huo urembo wao, lakini kufika mahali hata kuingia kufanya operation na kutumia madawa ili mradi tu waonekane wa kileo, no, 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 no. Haijakaa sawa. Lakini ndio aina ya mabinti tulio nao. Imeenda mbali zaidi kwa vijana wetu wa kiume, wameamua kuishi maisha rahisi na mepesi. Vijana wetu wa kiume hawataki kujishughulisha tena. Tulipokuwa wadogo kule vijijini, ukishafikia umri fulani unajengewa kijumba pembeni, alafu mzazi anakuonyesha shamba, hili ni shamba lako. Tafsiri yake ni nini? Taratibu uanze kujitegemea. Sio vijana tulionao. Vijana wetu wa kiume tulionao ni watu wa headphone masikioni, kuanzia asubuhi mpaka jioni anatezesha kichwa. Ni mshabiki wa Simba na Yanga kuliko maelezo, anajua mechi za nje kuliko wao wenyewe. Hicho ndo anachofurahia. Ila muda wa chai na chakula yuko mezani anakula, hajafanya kazi yoyote ila mezani aje kula. Ana bahati hajazaliwa na mimi angenyoka. Amshukuru Mungu kwamba amezaliwa na baba na mama weye. Na sisi tunaona ni kawaida tu. Hutaki kuuliza kijana wako amejishughulisha na nini, lakini tatizo ni malezi tulionayo. Nilikutana na kesi moja kwenye usharika moja, nilinitia simanzi kweli. Kijana kanifuata akaambia, mtumishi, nataka unisaidie. Kaambia una shida gani? Akaambia tumeoana tuna mwezi mmoja. Akaambia umekuja kufanya nini? Unatakiwa uwe honeymoon kibibilia weye. Akanicheka. Akaambia nina mwezi mmoja lakini kuna shida kwenye ndoa yangu. Nikamwambia toba. Nikamwambia mwalimu wangu wa saikolojia nifundishaga kidogo, akaambia mwanandoa ni kuanzia miaka 3 ndo unaanza kuona tabia halisi za mwenzi wako. Na miaka 3 manake kama mna spidi mna mtoto mmoja mwingine yuko tumboni. Angalia simu za watu wengi kwenye screen saver, hakuna picha ya mke wake wala ya mumewe. Ameweka ya mtoto. Fungua ya kwako, umeweka ya nani? Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Halafu hapo ndo naanza kugundua kwamba ni mkali, ana kisirani, ana hasira. Lakini ndo kwanza madhabahuni ulisema mpaka kifo kifanyaje? Miaka 3. Nikamwambia sasa wewe mwezi mmoja umegunduaje? Akaambia mtumishi, nilimaliza chuo mapema, mwenzangu amemaliza hivi karibuni, kwa nilipata ajira mapema. Akaambia ehe. Akaambia kwa tulipoana na mwenzangu alikuwa bado hajapata ajira na mpaka sasa hivi hajapata ajira. Na tunaishi kwenye kampuni ambayo kule ndani ina nyumba za wafanyakazi. Kwa tunaishi ndani ya hiyo kampuni. Na kule ndani kuna hoteli, kuna kila kitu. Kwa sababu alijua kuna vijana mabachela na waliooa. Kwa nilijua baada ya kuoa mwenzangu, kwa sababu bado hajapata ajira, basi atanisaidia habari za kuandaa chakula ninapotoka kazini. Nikamwambia na wewe kujifunza kupika. Na hiyo ni kesi nyingine, mmebagua kazi za kike na za kiume, watoto wenu hawawezi kujitegemea. Akaambia ni kweli mtumishi, lakini mwenzangu alikuwepo nyumbani. Nikamwambia haya, wacha tuisikilize. Akaambia siku ya kwanza akaniambia, unajua nimejisikia vibaya, tukaenda hoteli asubuhi, mchana, jioni. Siku ya pili, ya tatu, wiki ya kwanza, ya pili, hii ni wiki ya 4, sijawahi kula chakula kilichopikwa na mke wangu, na yuko nyumbani. Nikamwambia yupo? Akaambia yupo, na anaimba praise sio ya hapa. Nikamwambia kesho anaweza kaja? Akaambia ndio, na hata leo yupo. Akaambia njoo naye kesho. Kesho amekuja yule dada kajipara vizuri, wala si dhambi. Nikamuuliza moja kwa moja, nikamwambia toka mmeoana umewahi kupika chakula? Alianza kulia. Nikamwambia shida ni nini? Akamwambia mtumishi, toka nikiwa chekechea nimelelewa na baba na mama chini ya uangalizi wa dada wa kazi. Na mama kati ya vitu ambavyo alikuwa anachukia ni kutuona sisi watoto tumeenda jikoni kusaidia kazi za dada. Akasema kwa uwezo nilionao nitamlipa dada kiasi chochote, ila jikoni msiguse. Halafu naona huo ndio upendo kwa mtoto wako. Toka chekechea amemaliza la saba.
La saba ameenda form 1 mpaka form 4. Form 1 mpaka form 4 akaenda form 6. Dada hagusi jikoni. Anasema mtumishi, nilikuwa ninapenda sana kwenda jikoni nijifunze kazi za jikoni. Nilijua nakuja kuwa mama baadaye. Mama amenikataza. Kwa nikajikuta niko hivyo. Tukitoka darasani, nikifika nyumbani, ndo wale ambao wakifika kwenye geti, dada anarusha begi pale. Akitoka hapa anarusha nguo pale, anarusha kila kitu kabla hajaingia ndani. Halafu akija anaingia ndani, anaoga na kuogesha kwenyewe, anaogeshwa na mdada. Akitoka hapa anaenda anakula mezani, anarudi analala. Akitoka hapo anaenda kwenye katuni, maisha yanaenda hivi. Akasema, ninasema mbele yako mtumishi, sijui kupika chochote ila kuchemsha maji ya moto na kuwekea mezani, changanya na majani. Amewekewa send off, kitchen party sijui na harusi. Nikamwita kijana wa kiume nikamwambia njoo dogo. Nikamwambia sikiliza, pale madhabahuni hukusema mpaka kutokupika kututenganisha. Nikasema chukua mpeleke VETA. Nikamwambia alafu ana bahati hajaolewa na mimi. Shosti, tugonge. Nikamwambia angeolewa na mimi ningerudi na yeye na mshenga. Ningeambia wazee, nina kikao cha dharura, binti yenu hajui kupika, naomba ile mahali pasu kwa pasu tumpeleke VETA akasome. Ni fedheha, ni aibu. Tumelea watoto kama mayai, kana kwamba utaishi naye miaka yote. Huwazi ya kwamba kuna leo na kesho, na huna garanti na maisha ya kwako ya kesho. Nani atakayekuwa tayari kukaa na huo mzigo? Nani atakayekuwa tayari kukaa na huyo mtu shida? Nani atakayekuwa tayari kukaa na huyo mwenye matatizo? Ndio maana watoto wenu hamtaki waende kwa mashangazi. Kwa nini? Unajua ulivyomlea vibaya. Na mpone kwa jina la Yesu. Naongea na nyinyi, msijifanye hamsikii. Jina la Bwana libarikiwe. Halafu natutabisha, naomba jamani mnichangie kitchen party. Kitchen party ya nini? Hujajua hata kumlea mtoto wako. Angalia walivyoninunia. Naongea nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wetu wa kiume hawajui kwa lolote. Ngoja nihitimishe na hivi vitu vichache. Angalia, wanataka kuishi maisha rahisi na wenyewe wanataka kutunzwa. Hawa ndo wa kiume hawa. Hawa ndo wababa watarajiwa, wanahitaji kulishwa, wafanyiwe kila kitu. Ndio wamebanwa kwenye roho za ushoga. Soma Warumi 1:27. Warumi 1:27 utakueleza. Kuwakiana tamaa wao kwa wao. Vijana wetu wa kiume wanajiuza saa hizi na kudhani maisha ni magumu, hiyo ndo njia ya kuweza kutatua matatizo. Imekuwa ni fedheha na ni aibu. Wamekamatwa kwenye maisha ya kubeti, uvivu wa kupitiliza badala ya kufanya kazi. Hawapendi kusoma, wanakataa shule, wanapenda vitu vya mkato, hawapendi kupambana. Hao ndio wababa watarajiwa. Wavulana wengi wamelelewa vibaya sana, hawajaandaliwa kuwa viongozi wa familia. Tumejikuta tuna vijana wa kiume wasiojitambua, tuna vijana wa kiume wasiojithamini, tuna vijana wa kiume wasiojua nafasi zao, tuna vijana wa kiume wasiojua kuwajibika. Na wazazi wengi wamewalea vijana wa kiume kwa misingi ya kuwadekeza, kuto kujitegemea na kutokuwa vichwa vya familia. Na hii imetufikisha mahali pabaya. Vijana wetu wengi wamevurugika. Haya ndiyo matokeo ya tulichokipanda. Anasema waiteni wanawake waombolezaji waje watuomboleze. Twafwa, hali ni mbaya, haitamaniki tena. Na kwa namna nyingine, wacha mimi niseme tumechelewa, japokuwa si vibaya kuchelewa. Mtu mmoja akasema, ukishindwa kupaa jitahidi kukimbia, ukishindwa kukimbia tembea, ukishindwa hata kutembea tambaa. Tunachotamani ufike. Na sisi tunatamani tumwambie Mungu mchana wa leo, ni kweli tumechelewa, lakini hata kwa kutambaa tunatamani tufike na familia zetu na kanisa letu na taifa letu.
Asante kwa kusikiliza podcast hii ya neno la Mungu ya Mwalimu Wito Mwasakifwa.